Mwambia Herodi ni mbweha, eh? Sasa shetani sio mbweha, ni zaidi ya mbweha. Yaani kitu kisichokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi ya msalaba wa Yesu Kristo imekutenda kitu cha ajabu, eh? Sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Mwaka huu ni mwaka gani? Mwaka wa tumedhihirika, tujadhihirika. Utukufu wa Bwana Yesu umeonekana, hujaonekana? Hiyo inayokuja ni kali, mwambie inayokuja ni kali. Naam. Basi twende na muda, tuna mambo mengi ya kufanya siku ya leo. Na 22. Una ajenda zako umeandika za kupeleka mbele ya uso wa Bwana. Bwana Yesu yuko hapa. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Yuko hapa. Tengeneza oda zako za kumpelekea. Usipeleke mambo manyonge. Bwana Yesu anashughulika na mambo yaliyowashinda wanadamu. Mambo ambayo wewe unaweza weka pembeni, utafanya mwenyewe. Usiyoweza mwekee. Wewe mkabidhi majukumu ambayo wewe huyawezi. Sawa eh? Yale unayoyaweza hayo hana shida nayo, weka kando. Usipoteze muda wako. Bwana Yesu apewe sifa. Andaa vitu vizito vizito. Tuko pamoja. Mwamini Bwana kwa hayo. Sawa eh? Mama, hebu twende tusomee Isaya 54. Anza mstari wa kwanza. Na usome kwa vituo na koma na parantesi ili asikiae apate kuelewa.
Isaya 54. Isaya 54. Imba. Isaya 54. Imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako.
Bwana Yesu apewe sifa. Tasa asiyezaa anaambiwa apanue hema yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini tasa ambaye hana watoto apanue hema? Hema ya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mwaka 2021 umepita kwenye wakati mgumu. Wakati sisi tunasema mwaka wa udhihirisho, kwako vita ilikuwa kali. Bwana Yesu apewe sifa. Haimaanishi kwamba shetani ameshinda kwenye maisha yako. Unaelewa? 2022 Bwana anasema tanua hema yako. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kama ulikuwa hujanunua nepi, nunua. Kama ulikuwa hujanunua mbeleko, nunua. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Hey, wanasema hata kama ulikuwa ufikiri kwamba unaweza ukafanya kitu, huu mwaka unakuja ni ajabu kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Huu mwaka unakuja kustaajabisha wewe na nyumba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo fanya kile ambacho ulikuwa huwezi utegemei kukifanya kwa sababu hali yako. Hautaki Usiwakataze. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wewe unaweza ukawakataza, haujui kinachofanyika, Bwana ajua. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukasema msifanye hili, lakini wache wafanye, kwa kuwa Bwana ajua. Anasema usiwakataze wanapofanya utaratibu wa kutanua hiyo hema, usiwazuie wanapofanya utaratibu wa kutanua hiyo hema. Ina kazi hiyo hema, wache watanue, wache watanue, wache watanue. Ehe.
Ongeza urefu wa kamba zako.
Ongeza urefu wa kamba katika kupima hiyo hema. Usiweke hema fupi, ongeza urefu wa kamba. Wanaopima msingi wa nyumba wanatumia kamba. Anasema usitumie kamba fupi, ongeza kamba, ongeza urefu wa kamba. Inatakiwa hema kubwa. Haleluya. Ehe.
Vikaze vigingi vya hema yako,
Anasema vikaze vigingi vya hema yako, na
kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto,
kwa maana utaenea kuume, utaenea kushoto. Mwambie jirani yako ni mwaka wa kuenea. Hata kama ulikuwa sehemu moja, kusini watakusikia, mashariki watakusikia, magharibi watakusikia, kaskazini watakusikia. Utafika huko. Unakanuka kamoja, unajiita tajiri. Nani kakwambia? Ni mwaka wa maajabu unakuja. Hata waliotumwa wazuie baraka zako usiku wa leo hapa, waliotumwa wahakikishe kwamba upokee kitu hapa, nao wataruka. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani leo unatoka kapa, wewe ni kapa kwa jina la Yesu. Una duka moja, una duka moja. Lazima kaskazini uwe na duka, lazima mashariki uwe na duka, lazima magharibi uwe na duka, lazima kusini uwe na duka. Bwana Yesu apewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haujawahi kusimama hata katika Kristo ukasema Bwana Yesu asifiwe. Hajui kama Mungu ameweka kitu ndani yako. Hakuna anayejua kwamba Mungu amewekeza ndani yako. Hakuna anayetambua hilo. Lakini natabiri mwaka 2022 ni mwaka ambao wewe utaenea kaskazini, walio mbali watajua kile ambacho ndani yako. Tuendelee mama.
na wazao wako watawamiliki mataifa,
Wazao wako watamiliki mataifa,
wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
watafanya miji iliyokaa ukiwa kukaliwa na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya hilo neno. Hapa ni watoto wangu, mtafanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Wewe ndiwe sababu ya kuinuliwa kwa misingi ya vizazi vingi. Unanielewa? Bwana yu pamoja nawe, shujaa awezaye kuokoa. Roho shata. Twende mama.
Usiogope,
Usiogope, mwambie yako usiogope. Usiogope. Mtikise bega, mwambie usiogope. Mwambie worry not. Mwambie tulia. Ehe.
maana hutatahayarika.
Hautatayarika. Kama shetani alifikiri utatayarika, wachawi wakafikiri utatayarika, mizimu ikafikiri utatayarika, magonjwa yakafikiri utatayarika, wewe sio mtu wa kutayarika. Hili neno limetoka kwa Bwana. Hili neno limetoka kwa Bwana. Hawezaye kulisikia. Hili neno limetoka kwa Subiri moto kutoka juu. Walisubiri lakini moto haukuja. Na Elia akawaambia, ongezeni bidii, inawezekana Mungu wenu amelala, imewapasa kumwamsha. Bwana Yesu apewe sifa. Watasubiri sana, lakini kutayarika kwako no, kwako mwiko, kwako hakuna kutayarika. Napiga bole kwa damu ya Yesu, napiga bole kwa damu ya Yesu, hautatayarika. Twende mama.
Wala usifadhaike, maana hutaaibishwa.
Sijasikia vizuri, maiki inakoroma.
Wala usifadhaike, maana hutaaibishwa.
Hamwezi kumgeuzia maiki kidogo?
Wala usifadhaike, maana hutaaibishwa.
Wala msifadhaike, hamtaibishwa. Hautaibishwa.
Amen.
Nasema wajipanga wajipangavyo, kazi bure. Aliye upande wetu ni mkuu, aliye ndani yetu ni mkuu. Majeshi aliye upande wetu ni mengi mno kuliko aliye upande wa adui zetu. Bwana ameapa na wala hatagairi. Neno lake likitoka limetoka, haliwezi kurudi. Hautaibishwa kamwe. Twende mama.
Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako,
Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako. 2022 utaisahau aibu ya ujana wako.
pia mashutumu ya ujana wako hutayakumbuka tena,
Pia walisema huyu ni mjane wakakushtumu, huyu ana kitu akakushtumu, Bwana amemwacha akakushtumu. Hautasikia tena, hautakumbuka tena.
kwa sababu Muumba wako ni mume wako.
Muumba wako ni mume wako. Twende mama.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake,
Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako.
Na
Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote.
amen. Umechoka?
Maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana atupwapo, asema Mungu wako.
Ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi mwanamke akiolewa akiwa kijana, akiwa binti, alafu akatupwa, akaishi maisha ya ujane, wakati ndo hata mambo ya mume hata hajazoea, anajisikia vibaya eh? Na watu wanamsikitikia eh? Anasema japokuwa hata wewe ulikuwa kama hivyo, lakini sahau, sahau. Twende mama.
Kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nimekukusanya.
Asante.
Kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana.
Dakika moja. Amen.
Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu.
Sikia, hayo mateso uliyopitia, hayo magumu uliyopitia, Bwana asema hivi, yamekuwa kama maji ya Nuhu kwake.
Maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatakupita juu ya dunia tena,
Maana kama Bwana alivyoapa kwamba maji ya Nuhu, kama ile gharika ya Nuhu haitapita juu ya dunia tena.
kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea.
Bwana Yesu asifiwe.
Rudi tena juu ya nchi, haitarudi tena duniani. Ile gharika ya Nuhu haitarudi tena kama ile. Vivyo hivyo na kwako ameapa kwamba hataona hasira kwako tena. Mwambie jirani yako ameamua kukupenda, amechagua, ameyari, ameapa na wala hatagairi. Mambo ya kuingie, haya mambo ndio utakayotembea nayo mwaka 2022, na alichoniambia Bwana utatakiwa kutembea nayo.
Maana milima haitaondoka,
Maana mama, soma vizuri.
milima itaondoka
Milima itaondoka na vilima vitaondolewa,
na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako.
bali wema wa Bwana hautaondoka kwako kamwe. Wema wake hautaondoka kwako.
Amen.
Yaani, nafungua moyo wako uweke rekodi. Nafungua moyo wako kwa damu ya Yesu Kristo. Uweke rekodi, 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 rekodi. Rekodi ndani ya huo moyo. Huo moyo unaofungua uweke rekodi. Hayo yasifutike, yasiondoke, yadumu humo ndani. Labda niseme neno hili. Wahuni wa kuzimu walichopanga juu ya ibada ya leo, nao walikuwa kwenye mikakati juu ya ibada yetu ya leo. Walikusudia kuwavuruga ili msiamini kwamba haya ninayosema hapa yatatokea kweli. Ndicho walichokusudia. Nakupa taarifa. Ndicho walichokusudia kwamba haya ninayoamini, ninayosema usiamini ili usinufaike nayo. Lakini kama walivyoshindwa kumzuia Yesu asitoke kwa wafu, hata watakuzuia. Neno la Mungu linasema Mungu amemkirimia kila mtu kiasi cha imani. Kwa hiyo imani unapokea kwa jina la Yesu Kristo. Chali. Twende mama.
Wala agano langu la amani halitaondolewa,
Anasema wema wangu hautaondoka kwako. Bible nyingine inasema fadhili zangu hazitaondolewa kwako, wala wema wangu hautafanyaje?
hautaondolewa.
Hautaondolewa kwako. Wema wake hautaondolewa kwako.
Ale asema Bwana akurehemie.
Tarajia mema. Tarajia mema. Tarajia mambo makubwa. Twende mama.
Ewe uliyeteswa,
Ewe uliyeteswa.
uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri
Mbona cheka kidogo? Ataweka mawe yako kwa rangi nzuri.
nzuri.
2022, 2022, mawe yako Bwana amekusudia kuweka vizuri.
Amen.
Mawe mazuri, mawe ya kutamanika.
Nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi,
Misingi yako itawekwa kwa yakuti samawi, sijui kama Tanzania ipo hii. Kwa yakuti samawi misingi yangu itawekwa. Kwa yakuti samawi misingi yako itawekwa.
nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu,
Ataifanya minara yako ya kiki nyekundu. Haya mambo ya mbinguni Tanzania na Kenya hamna. Ethiopia na Uruguay hakuna haya.
na malango yako ya almasi.
Ngoja mama. Bwana ameamua kutupamba. Unanielewa? Bwana ameamua tupambe. Na mwaka huo ni mwaka wa kustaajabisha kwako.
Uwezo wa mkono wake wa kuume. Ni kiasi chako kuamini na kupokea. Twende mama.
Na malango yako ya almasi
Na malango yako atayafanya kuwa ya almasi. Sema amina. Ehe.
na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo.
Atafanya mipaka yako yote kuwa ya mawe yapendezayo. Sema amina. Ehe.
Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana,
Na watoto wako wote watafundishwa. Sema amina. Ehe.
na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Amina. Naam, twende.
Utathibitika katika haki.
Sikia. Sikia. Mungu ametuthibitisha katika haki kwa mauti ya Yesu Kristo na ufufuko wake.
Amen.
Maana Yesu Kristo alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, akafufuliwa ili sisi tupate kuhesabiwa haki. Sasa anasema mwaka 2022 wewe na nyumba yako na kazi yako na ndoa yako na wana wako na binti zako na kila kinachoitwa kwa jina lako na kila inaitwa kwa jina lako mtathibitika katika haki. Hiyo amina itoshi, sema amina. Ehe.
Utakuwa mbali na kuonewa,
Utakuwa mbali na kuonewa. Nasema 2022 utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa. Sema amina. Ehe.
kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu,
Kwa maana utaogopa, utakuwa mbali na hofu, hiyo hofu haitakukaribia.
kwa maana haitakukaribia. Amen.
Ehe.
Tazama, yamkini watakusanyana,
Tazama, yamkini wakakusanyana, watakusanyana wachawi, waganga, wenye roho mbaya, mashetani na waabudu shetani, yamkini watakusanyana juu yako.
lakini si kwa shauri langu.
Bwana anasema si kwa shauri lake, sio mpango wake. Ehe.
Watu wowote watakaokusanyana juu yako
Watu wote watakaokusanyana juu yako katika mwaka 2022 na kuendelea
wataanguka kwa ajili yako.
wataanguka kwa ajili yako. Kama wamepanga wakusanyike, kama wamepanga wakusanyane kwa ajili yako, wamepanga wakusanyane juu yako, wewe usitaabike. Si kwa shauri la Mungu aliye hai, ameshatoa hukumu na ni kuanguka kwa ajili yako. Wacha wakusanyike, cha moto watakiona. Twende mama.
Tazama, nimemuumba mhunzi afukutaye moto wa makaa, atatoa silaha kwa kazi yake.
Tazama, asema mimi ndiye niliyemuumba muunzi afutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Yeye ndiye aliyeumba hao wachawi wanaojifanya kusimama kinyume nawe, wasijue kwamba kusimama kinyume nawe wasimama kinyume na Bwana. Shetani mwenyewe ameumbwa na nani? Na Mungu. Yeye ndiye aliyefua silaha za kuharibu watu, yeye ndiye aliyemuumba. Unasikia anasema usiogope, mimi ndio niliyewaumba hao wote wanaokutishatisha. Ehe.
Nami nimemuumba mharibu ili aharibu.
Asema wao niliwaumba nikawapa uwezo wa kutengeneza silaha. Sasa nimeumba mwingine, nimempa uwezo wa kuharibu silaha. Nishamuumba mharibu aharibu, na katika kazi ya msalaba silaha zote za giza ziliharibika. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8b inasema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu Yesu Kristo alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Na tangaza 2022, kazi zote za ibilisi kuvunjika kwa hiyo damu ya Yesu Kristo, kuvunjika kwa hiyo damu ya Yesu Kristo. Kazi za ibilisi zinazoelekezwa juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako, juu ya mtaji wako, juu ya huduma yako, juu ya biashara yako, natangaza kuvunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Wao wenyewe wanajua kwamba ni mafailure, yaani wanajua kwamba wao ni mafailure, hawana lolote, malala nje. Twende mama.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa,
2022, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Sema amina. Ehe.
na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika kuhukumu
Mama, soma vizuri, soma vizuri. Ehe.
na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa.
Ehe. Unaona Bwana Yesu anavyotisha. Nasema kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu, wewe utahukumu kwa mkosa. Wakisema neno siri, unasema ora. Wanapanga mikakati kuzimu, wewe kazi yako kusema ora. Nasema mmekosea na hukumu, mmekosa, mmekosa. Shetani hawezi kuyapata, hawezi kuwa nayo. Nasema ni saa ya hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi kujulikana kwa falme na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho kupitia kwako wewe. Nasema na wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe kwa jina la Yesu Kristo. Ehe.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Ehe. Sema amina. Aya. Yesu ni Kristo alishinda pale msalabani kwa ajili yako. Wanaotegemea utaanguka wasubiri sana, lakini hamna kuanguka kwa jina la Yesu Kristo. Waliojipanga kukuangusha wasubiri sana, hamna kuanguka. Yesu anatisha. Yesu anatisha. Anatisha. Jikazeni viuno enyi mataifa ya mbali, mtavunjwa vipande vipande.
Haleluya. Hebu tukae kidogo, tukae kidogo. Mstari wa 12 na 13.
55:12 na 13. Maana mtatoka kwa furaha,
Sikia. Maana mtatoka kwa furaha,
mtaongozwa kwa amani.
mtaongozwa kwa amani katika 2022.
Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo,
Milima na milima vitatoa nyimbo. Bwana Yesu apewe sifa. Vikikuona mtasema, mekununua wewe kwa damu ya msalaba wake, umekuwa wake. Vitasema
na miti yote ya kondeni itapiga makofi.
na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Nyie mnashindwa kupiga makofi kwa Bwana, lakini miti itapiga makofi kwa ajili yangu 2022. Yaani hata kama umetoka nyumbani umepigwa, usikubaliane na yule aliyekusudia kuharibia ibada, kuharibia siku. Mwaka. Haya mambo yatakuandama katika huu mwaka 2022, utake usitake. Haya mambo yatakutambulisha katika mwaka 2022, utake usitake. Haya ni ya kwako, yazoleke. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mmeandaa maombi? Sema. Zaburi ya 126.
126 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Na
Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni,
Bwana aliporejeza mateka wa Sayuni,
tulikuwa kama waotao ndoto.
tulikuwa kama waota ndoto. Mambo haya yamekuwaje? Ndivyo itakavyokuwa kwako 2022. Utakuwa kama unaota ndoto. Sijawahi kuwa na mtaji, sasa mbona nimekuwa hivi? Ndoto zinakuja.
Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha.
Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko
Na ulimi wetu kelele za
na ulimi wetu kelele za furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Ulio wazi aingie. Acha moyo wako wazi. Haya ni ya kwako. Ehe.
Tulikuwa tukifurahi.
Tulikuwa Tulikuwa tukifurahi.
Tukifurahi.
Sauti imekuwaje? Utoe sauti kwa jina la Yesu.
Amina.
Tulikuwa tukifurahi. Hii furaha yako haitakoma. Hii furaha yako haitaondoshwa. Hii furaha yako haitabinywa. Hii furaha yako haitahujumiwa. Hii furaha yako haitagandamizwa. Hii furaha yako haitazuiwa. Ni furaha ya milele. Ni furaha ya milele. Ni furaha ya milele. Ni furaha ya milele. Ulimi wako utajaa kelele za shangwe. Watamaliza wenyewe. Twende Mwanzo haraka haraka. Mwanzo 21. Soma mstari wa 6.
Mwanzo 21 mstari wa 6. Sara akasema,
Sara akasema,
Mungu amenifanyia kicheko.
Mungu amenifanyia kicheko.
Kila asikiaye atacheka pamoja nami.
2022 Mungu amekufanyia kicheko, na kila asikiaye atacheka pamoja na wewe. Atacheka pamoja na wewe. Kila asikiaye atacheka pamoja nawe. Kila asikiaye habari zako atacheka pamoja nawe. Bwana amekufanyia kicheko, amekufanyia kicheko. Simama kwa miguu yako. Cha mafanikio, kicheko cha baraka, kicheko cha kujengwa na kutengeneza na mfalme mkuu, kicheko kutoka katika kiti cha enzi cha Kristo. Ni kicheko, ni kicheko kwa jina la Yesu Kristo, ni kicheko kwa jina la Yesu Kristo, ni kicheko kwa jina la Yesu Kristo, ni kicheko, ni kicheko kwa jina la Yesu Kristo, ni kicheko kwa jina la Yesu Kristo, ni kicheko, ni kicheko kwa jina la Yesu Kristo, ni kicheko kwa jina la Yesu Kristo, ni kicheko, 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 ni kicheko. Pokea, pokea, pokea. Ni kicheko, ni kicheko, utembee nacho 2022. Ni kicheko, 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 ni kicheko. Rabashata. Ni kicheko, ni kicheko, ni kicheko. Yeyote aliye connect lazima apokee. Aliye connect lazima apokee. Ni kicheko, ni kicheko, ni kicheko, ni kicheko. Pokea, pokea, pokea kicheko, pokea kicheko, pokea kicheko. Haya ni maisha yako, haya ni maisha yako. Pokea, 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 pokea. Haya ni maisha yako, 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 ni maisha yako. Na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa kwa jina la Yesu Kristo. Ni maisha yako, ni maisha yako, ni maisha yako, ni maisha yako. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Ni maisha yako, ni maisha yako, ni maisha yako, ni maisha yako, ni maisha yako. Ramantaramasha, rakelemantaramasha. Ni maisha yako. Pokea, ni mwaka wa kicheko. Pokea, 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 pokea. Kicheko ni hali yako, kicheko ni hali yako, kicheko ni hali yako, kicheko ni pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea. 2022 ni mwaka wa kicheko. Pokea, ni hali yako, kicheko ni hali yako, kicheko ni hali yako, kicheko ni hali yako. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Kicheko ni hali yako, Yesu Kristo. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. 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 Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea. Ni mwaka wako, ni mwaka wako. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo. Ni mwaka wako, ni mwaka wako. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Roho mtana mawasheke. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Nyie mmeamua kumwonea aibu Kristo, mmetoka nje tusionekane. Anayecheka acheke hapa ndani. Pokea, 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 pokea. Hii ni zawadi kutoka katika kiti cha enzi cha Kristo. 2022 ni mwaka wa kicheko kwako, ni mwaka wa kicheko kwako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Utacheka kwenye ndoa yako, utacheka kwenye kazi yako, utacheka kwa uzao wako, utacheka kwa wana wako, utacheka kwa binti zako, utacheka kwenye elimu yako, utacheka kwenye fedha yako, utacheka kwenye uchumi wako, utacheka kwenye huduma yako, utacheka kwa mambo yako yote, utacheka uingiapo, utacheka utokapo. 2022 ni mwaka wa kicheko, na kila akuonaye na kila asikiaye atacheka pamoja nawe, maana Mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ile aliyotolewa alitwaa mkate, naye kisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa maana kila mulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Bwana Yesu, huu ndio mwili wako na damu yako. Tunakushukuru maana ulizichukua dhambi zetu katika mwili wako juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwako Yesu sisi tuliponywa. Wewe mwenyewe ulitoa mwili na damu kama sisi, ili kwa njia ya mauti yako ya msalaba umharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, utuache huru sisi ambao kwa maisha yetu yote kwa hofu ya mauti tulikuwa katika hali ya utumwa. Lakini umeitangaza damu ya Yesu Kristo, kwani damu ya agano yenye kutupa kibali cha kuingia katika mbingu zako kinachopita katika pazia, yaani mwili wako. Tunakushukuru, tunakutukuza, maana wewe usiyejua dhambi ulifanyika kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki yako Mungu katika Kristo Yesu. Na zaidi ya yote tumejua kwamba neema yako Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi ulivyokuwa katika mwili, ulivyoishi maisha ya kimaskini, ili sisi tupate kuwa matajiri kwa umaskini wako. Nasi tunajua kwamba ulikufa kwa ajili ya dhambi zetu hapo tulipokuwa tungali wenye dhambi, na kwa sababu hiyo ni wakati ule tulipokuwa hatuna nguvu, na kwa mauti yako kwa ajili ya dhambi zetu tumekuwa wenye nguvu katika wewe na umekuwa nguvu zetu. Tunakushukuru, tunakutukuza na kuadhimisha. Tunasema asante kwa ajili ya 2021 ambayo Bwana umekuwa pamoja nasi ukatutembeza katika udhihirisho wa baraka za Ibrahimu na mzao wake. Tunasema asante na kukutukuza kwa ajili ya hizo. Asante kwa ajili ya 2022, mwaka wa kicheko, na kila tuonaye hakika atacheka pamoja nasi, kila asikia habari zetu atacheka pamoja nasi, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya kazi, kwa habari ya afya, kwa habari ya huduma, kwa habari ya utumishi ulioweka ndani ya kila mmoja, kwa ajili ya wana na binti, kwa habari ya elimu ya wana na binti, kwa habari ya elimu zetu, kwa habari ya mahusiano yetu na wewe Mungu aliye hai, kwa habari ya utumishi ule ambao Bwana umetukuka ndani yetu, uliouweka ili wewe ukapate kutukuzwa. Kwa hiyo katika kila eneo la maisha ya mtu, hakika kila asikiaye atacheka pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Tunapokula mwili wako na kunywa damu yako, tunatangaza kwamba haya Bwana umeyathibitisha kwa kufufuliwa kwako katika wafu, na leo uko hai kama ulivyo hai, na haya yote uliyoyanena kwetu yako hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Na kwa sababu nakataa na kupinga mauti, magonjwa, maradhi, vilio, huzuni, misiba, masikitiko na mahangaiko yote katika mwaka 2022, natangaza kuwa ni mwaka wa kicheko. Watu wako watacheka, watu wako utacheka, na wale wanaosikia habari zetu watacheka pamoja nasi. Jina lako lihimidiwe na kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo, amen.
Zekaria 9:11, neno la Mungu linasema, na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilokuwa na maji.
Baba, asante kwa ajili ya kazi ya msalaba wa Yesu Kristo, ndiyo iliyotupa damu ya agano jipya, damu ya Yesu Kristo. Na kama neno lako linavyosema, e Bwana, kwamba kwa sababu kwa habari ya mtu huyu, kwa habari ya baba huyu, kwa habari ya kaka huyu, kwa habari ya dada huyu, kwa habari ya bibi huyu, kwa habari ya mtu yeyote mahali hapa, e Bwana, kwa sababu ya damu yako ya agano, damu ya Yesu Kristo, umewatoa wafungwa wake katika kila shimo lisilo na maji. Na kwa sababu hiyo natangaza 2022 kwa huyu mtu, hakuna mfungwa hata mmoja atakayebaki kwenye shimo lisilo na maji. Ni mwaka wa uhuru wa wafungwa wote, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye habari ya wokovu kwenye nyumba yake, iwe ni biashara, iwe ni uzao wako, wana na binti, iwe ni elimu. Natangaza wafungwa wote kutoka katika kila shimo lisilo na maji kwa sababu ya damu ya Yesu, katika jina la Yesu, amen.
Sura ya 2 mstari wa 14 na 15, neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Bwana Yesu ulitwaa mwili na damu kama sisi, kama kila mmoja mahali hapa, ili kwa njia ya mauti yako ya msalaba umharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Utuache huru sisi ambao kwamba maisha yetu yote kwa hofu ya mauti tulikuwa katika hali ya utumwa. Na kwa sababu hiyo, kwa damu ya Yesu Kristo natangaza mwaka 2022, kitu chochote, mtu yoyote, mazingira yoyote, hali yoyote, eneo lolote la maisha ya mtu huyu lililokuwa katika utumwa kwa hofu ya mauti, natangaza kutolewa katika mauti, kuokolewa, kufunguliwa kutoka katika mauti. Natangaza uhuru katika kila eneo la maisha huyu mtu, katika kila eneo, iwe ni kazi, iwe ni nyumba yake, iwe ni kazi za mikono yake. Alipodhulumiwa, natangaza kila alichodhulumiwa kuwa restored. Alipohangaika kutafuta tiba, natangaza afya yake kuponywa, maana kwa kupigwa kwake Yesu sisi tuliponywa. Natangaza mwaka 2022 kwa huyu mtu ni mwaka wa kicheko, kwa nyumba yake ni mwaka wa kicheko, kwa ndoa yake ni mwaka wa kicheko, kwa afya yake ni mwaka wa kicheko, kwa mipango yake ya kutukuza wewe ni mwaka wa kicheko, kwa habari ya utumishi wake na huduma yake ni mwaka wa kicheko, katika jina la Yesu, amen.
Kutoka 12:2, neno la Mungu linasema, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Tunapotangaza mauti yako e Bwana, bado dakika chache tuvuke kutoka mwaka 2021 kwenda 2022. Tunapoingia katika mwaka 2022 mwezi wa kwanza, tarehe ya kwanza, natangaza mwaka 2022 na mwezi wa kwanza kuwa ni mpaka wa mateso, wa huzuni, wa misiba, wa vilio, wa mahangaiko, wa maradhi, wa magonjwa, wa maumivu, wa uchawi, wa hasara, wa kupoteza, wa kuibiwa, wa kudanganywa, wa kuwadaiwa. Natangaza ni mpaka hayo yote hayatavuka kuingia na mtu huyu katika mwaka 2022, kwa kuwa mwaka 2022 ni mwaka wa kicheko kwa habari ya maisha huyo mtu, katika jina la Yesu Kristo. Huzuni na kuugua zitamkimbia kabisa katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kutoka 12:29 mpaka 32. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana Mungu kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki na mimi pia.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya kazi ya msalaba na damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Ndiyo damu ya Pasaka iliyowatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Farao mwenyewe akawafukuza Wamisri, wakainuka kuwafukuza wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakawateka nyara Wamisri,
Wakaondoka na kila kilichokuwa chema kwao, wakaondoka na kondoo zao na ng'ombe zao, wakaondoka na mali zao, wakaondoka na wana wao na binti zao na vijana vyao na wazee wao, wakaondoka na kila kilichokuwa chao na kila walichokitamani. Na kwa sababu hiyo natangaza mwaka 2022, kama vile mwanakondoo wa Pasaka kule nchini Misri aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa wakiwa na utajiri mwingi, natangaza mwaka 2022 kuwa ni mwaka ambao hakuna atakayetembea katika kutindikiwa wala kuishiwa. Maana tunapovuka mwaka 2021 kuingia mwaka 2022, tunatoka na mali zetu na kondoo zetu na wana wetu na binti zetu na vijana wetu na wazee wetu, tunatoka tukiwa tumemteka nyara Ibilisi. Kila kinachotamaniwa hapa duniani tunakwenda kutoka nacho kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kila kinachotamaniwa hapa duniani kinakwenda kuwa chetu, maana hatutaondoka kitupu katika mwaka 2021, bali tutaondoka tukiwa tumejazwa utajiri, tukiwa tumetoshelezwa katika mema, na tunakwenda kutumikia wewe Bwana katika kila eneo la maisha yetu. Tutakutumikia wewe katika kazi zetu, tutakutumikia wewe katika ndoa zetu, tutakutumikia wewe katika wana wetu na binti zetu, tutakutumikia wewe katika elimu ya wana wetu na binti zetu, tutakutumikia wewe katika utumishi ulioweka ndani yetu, tutakutumikia wewe katika mambo yote tutakayotia mkono kufanya. Sifa, heshima, utukufu na kurudishia wewe, ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru, amen. Hayo maombi. Baba wa rehema, ninakushukuru kwa ajili ya kazi yako ya msalaba Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyeleta nia yake. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyefungua kinywa kusema neno mbele zako, e Mungu aliye hai, katika madhabahu hii. Mungu mtakatifu, huu ni mlima wa nyumba ya Bwana uliowekwa imara juu ya milima na kuinuliwa juu ya milima, na mataifa wanaoja makundi makundi. Mataifa wamekuja makundi makundi ili kupokea kutoka kwako, ili kusikiza kutoka kwako. Kwa sababu hiyo na kurudisha utukufu na heshima. Kila ombi, e Mungu aliye hai, nalipiga muhuri wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Nalitangaza kutambulikana na kusimama katika matokeo yaliyokuweko baada ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Natangaza mtu huyo kudhihirika katika kicheko kisichokoma, na kila muonaye atacheka pamoja naye, kwa kuwa Bwana katika mwaka 2022 umeamua kutufanyia kicheko. Katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza Bwana, ninakubariki Bwana, maana wewe sio mtu hata useme uongo, wewe si mwanadamu hata ujute. Iwapo umesema utatenda, iwapo umenena utafikiriza. Kwa sababu hiyo tunajua kwamba waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Kwa sababu hiyo makusudi yako kwa huyu mtu yako imara, kwa ndoa yako, kwa ndoa yake yako imara, kwa wana wake yako imara, kwa binti zake yako imara, kwa kazi ya mikono yake yako imara, kwa uchumi wake yako imara, kwa mali zake yako imara, kwa kila kinachoitwa kwa jina lake yako imara, kwa kila anaitwa kwa jina lake yako imara, na zaidi ya yote kwa ardhi yake na mipaka yake yako imara, kwa nyumba yake yako imara, kwa huduma uliyoweka ndani mwake yako imara, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, umenipaka mafuta kubariki, na mimi nawabariki watoto wako. Unapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, natangaza haya yote Bwana walioyaomba na tuliyoyaomba kuthibitika katika utukufu uliokuwako baada ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana Yesu Kristo, kuthibitika na kudhihirika katika uwezo wa damu ya Yesu Kristo na katika utendaji wa nguvu za uwezo wako uliomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Kama alishindwa kumzuia Yesu Kristo kutoka kwa wafu na walinzi waliwekwa wakiwa na silaha nzito nzito, hawataweza kutuzuia tusifanikiwe katika yale tuliyoweka mbele zako siku ya leo, katika jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo, tunapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, tunakutukuza na kukuinua kwa sababu tumeyapata, na tunakiri kicheko na tunacheka tukikutukuza na kukushangilia na kukubariki katika jina la Yesu, amen.
Wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe. Wastahili Ulikufa msalabani ili niokolewe. Yesu wastahili, Bwana wastahili, heshima yote, ulikufa msalabani, tuwe huru, wastahili, kicho wastahili, kicho heshima, Yesu Bwana, Yesu Bwana, wewe twakusifu Yesu, twakusifu kwa pendo lako, ulitupenda tukiwa wa dhambi. Yesu ni mwema, wastahili. Kristo Yesu wastahili. Kristo.
Nasisitiza, unatakiwa kuamini. Unatakiwa kufanyaje? Kuamini. Usiwe na mashaka juu ya kile ambacho Mungu amesema nawe katika ibada ya leo. Usiwe na mashaka juu ya kile ambacho Mungu anasema na wewe sasa. Na mambo yote uliyoomba Mungu anakwenda kuyafanya kwa hali ya kushangaza. Usije ukamwekea Mungu mipaka kwamba labda hiki, labda hiki. Wewe kama yalivyoletwa katika moyo wako, yapeleke kwa Mungu hivyo hivyo. Amini katika uweza wake na katika neema yake. Mwaka huu utacheka. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya pendo hili ulilotupenda katika msalaba wa Yesu Kristo. Maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kama ulitupatanisha na mwanao kwa mauti ya mwanao hapo tulipokuwa tungali wenye dhambi, zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Umetuepusha na ghadhabu yako kwa kuwa tulikutenda dhambi wewe, lakini umetuepusha na ghadhabu ya adui zetu. Umetuandalia meza machoni petu, machoni pa watesi wetu. Mwaka 2022 ni mwaka wa kicheko na Kila atakayesikia habari zetu atacheka pamoja nasi. Natangaza kwa huyu mtu, kwa mambo yake, kwa kazi yake, kwa ndoa yake, kwa biashara yake, kwa fedha yake, kwa utumishi wake, kwa mambo yote yanayotajwa kwa jina lake, hata kama ana kesi, hata kama anasingiziwa, hata kama kosa alifanya, wewe ni Mungu wa rehema, ulikufa kwa ajili ya waovu. Natangaza huu ni mwaka wa kicheko. Unapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo. Natangaza 2022 ambao tumekwisha kuingia sasa kuwa ni mwaka wa kicheko kisichokoma. Kicheko na furaha, kelele za shangwe hazitaondoka katika ndimi zetu na katika vinywa vyetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakula na kunywa tukiamini kile ulichofanya msalabani kwa ajili yetu ndicho kinachothibitisha haya kwamba yamekuwa yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Haya, kula na unywe kwa imani hii. Usitoke nyuma. Hata wale ambao hamjashiriki meza ya Bwana, mmeshiriki kwa imani na maombi yenu yamejibiwa, wala msiogope. Inua mikono yako juu katika hali ya kutokuchoka. Asante Roho Mtakatifu. Sema: Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, 2022 ni mwaka wa kicheko kwangu. Niko katika madhabahu yako, naamini majibu kutoka kwako na ninapokea kicheko kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu yote niliyoomba yako katika uweza wa mkono wako. Wewe Yesu Kristo ulishuka mpaka pande za chini, lakini ukapaa kupita mbingu zote ili uvijaze vitu vyote. Vitu vyote vimejazwa nawe na vitu vyote vinajitiisha chini yako, na kwa sababu hiyo nimepokea kwa jina la Yesu, na sasa napokea kicheko kutoka katika kiti cha enzi cha Kristo, madhabahu ya damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Hebu tulia. Mungu na akupe kicheko cha kweli, akupe kicheko cha kweli. Asante Roho Mtakatifu. Pokea kicheko cha kweli cha Roho Mtakatifu.
Ya shetani, kwa sababu shetani asingefurahi ucheke. Mungu akikupa kicheko, cheka. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Kicheko cha kweli, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako ucheke. Shetani asingependa ucheke, lakini Bwana amekupa kicheko, na kila asikia atacheka pamoja nawe, na kila asikia atacheka pamoja nawe, na kila asikia atacheka pamoja nawe, na kila asikia atacheka pamoja nawe. Ni mwaka wa kicheko katika mambo yako yote. Ni mwaka wa kicheko katika maombi yako yote. Ni mwaka wa kicheko. Ni mwaka wa kicheko. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Tumeshaingia 2022, huzuni na kuugua zikukimbie. Ni mwaka wa kicheko. Pokea kucheka kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Cheka, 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 cheka. Cheka. Cheka, cheka, cheka. Ni mwaka wa kucheka. Ni mwaka wa kicheko. Hey. Wengine mtacheka mpaka mbavu ziume, mpaka mbavu zitauma. Pokea, ni mwaka wako. Pokea, ni mwaka wako. Ni mwaka wa kucheka. Wewe njoo hapa, Glory, njoo hapa. Njoo hapa wewe. Cheka, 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 cheka. Light, njoo. Cheka, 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 cheka. Ni mwaka wa kucheka. Cheka, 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 cheka. Kama Mungu amekupa kucheka, cheka. Ni mwaka wa kicheko.